Kikosi cha Mashujaa wenyeji iki mabadiliko ni upande wa kushoto ambapo huwa anacheza Mpoki Mwakinyuke, lakini kwa taarifa tulizonazo ni kwamba ana msiba wa mzazi wake na sasa anacheza Yahya Mbegu. Au ndo mabadiliko machache ambayo tunayaona kwenye kikosi. Kwa upande wa Yanga inaonekana Pacome pamoja na Duke Abuya akianza kwenye kikosi, lakini wengine wote wamekuwa wakianza michezo kadha wa kadha ambao Yanga wamekuwa wakicheza. Milud Hamdi kwa upande wa timu ya Yanga na yeye akiwa anatafuta alama tatu nyingine muhimu kwake. Kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati kutoka kule Katavi Hussein Athumani, ndio tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza Ligi Kuu NBC Premier League. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana Lake Tanganyika, karibu sana Kigoma, karibu sana Uenjoy Ligi Kuu, karibu sana kuwatazama mabingwa watetezi dhidi ya vijana wa mapigo na mwendo. Tutaona leo kama watapiga huku wanatembea ama itakuwa ni kinyume chake. Dickson Job kwenye umiliki wa kabumbu akiutoa mwenyewe nje. Mwamuzi akuona vile ambavyo imetokea, lakini sema kulikuwa kuna kusukumana sukumana, ametafsiri kwamba ni foul, akimpotezea balance Dickson Job akiwa ametai pia juu pale kwenye ligi nzima, yeye na Ahua. Tumbukizwa ndani huku, nafasi ile kwa nzuri, anakamata goalkeeper Patrick Evans Muntali. Alishafika pale Prince Mpumelelo Dube, lakini alibabatiziwa mpira ule na Abdul Malik Adam Zakaria, haukuwa na nguvu kubwa na Muntali alikuwa pale pale. Pacome, Yanga akiendelea kugonga za hapa na pale, au chomeka pembeni kule kwa Boka, Shadrack anaunyanyua ndani kule, gonga kichwa kile, cheza na gonga mwame, anarejea uwanjani, wanaondosha Mashujaa mpira ule, ni kona. Chupu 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 chupu, bwana harusi afanye jambo hapa. Mpira kagonga nguzo ile ya pembeni, wameipata wananchi sasa kwenye njia, kafinywa mtu, mwamuzi ameacha advantage kwa Yanga maana bado wanao Pacome na kwenda nje, ni kona. Aliiruka ile Pacome kwa namna ambayo Daruga la Gamali lilivyokuwa chini pale, asingeruka Pacome, hasara ingekuwa kwa Mashujaa. Mpira umefika ule kwa Pacome. Pacome Pedo anachezewa mtu ndani ya box ile, Pacome, nafasi ile kwa Pacome, anapaisha mpira juu ule. Alikuwa na uwezo wa kufunga mwenyewe au kutoa kwa Dube au kutoa kwa Mzize, lakini mpira wake ule unapaa juu ya lango, lakini pia tayari offside ilishanyoshwa. Pacome tumbukiza kubwa sana imefika, Aziz Ki, offside, offside. Charles Simon kutoka Dodoma. Naam, dhahiri alikuwa sahihi Charles Simon. Stefan Aziz Ki, Mzize, nafasi ile kwa Abuya, hao ndio wananchi Young Africans wakiuteka uwanja wa Lake Tanganyika bila bunduki. Duke Abuya akimalizia pasi nzuri ya Stefan Aziz Ki. Mapigo wameanza kuwapiga wamiliki wa mapigo. Shuti la moja kwa moja linakwenda kambani la Duke Oga Abuya likipita katikati ya miguu ya goalkeeper Patrick Evans Muntali. Piga shuti kubwa kwelikweli kama anaua tembo na gobore na kumsimamisha rais wa Yanga Hersi Saidi. Mawili matatu aliutuliza vizuri, akakumbana na mgule wa Israel Mwenda. Dube ndumbukiza chini chini kule, nafasi nyingine kwa Yanga na ukosa bado. Pacome, Pacome Kisha kwa Shadrack Isaka Boka, Stefan Azizi Ki. Azizi, pasi yake imekuwa kubwa sana, inakwenda nje, ni goal kick. Wote waliukosa ule. Na hata beki ile ukislide vibaya unaweza kujikuta umejiweka. Komando kipenzi, t-shirt ya nini? Gonga kichwa kile, cheza na pangu wa goalkeeper. Kwa nafasi nzuri sana ile kwa Mashujaa. Mwenda anaupoteza, unatolewa nje mpira ule. Gonga ile kibaya. Anaonekana kati anataka kuokoa na Lianga pia alikuwa amefika. Israel Mwenda. Naam. Dakika 45 zikimalizika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika kwa filimbi ya mwamuzi wa kati kutoka Katavi Hussein Athumani,
Dakika 45 za kipindi cha
ili kutimia dakika 90. Bado tuko Kigoma, tuko Lake Tanganyika, magharibi mwa nchi ya Tanzania, na kwa filimbi hiyo ya mwamuzi wa kati kutoka Katavi Hussein Athumani, tunakwenda tena kuona mapigo na mwendo, ama ni wananchi, nani atatamba? 45 bado ni nyingi sana kwenye kabumbu. Mimi ni Pascal Kabombe, karibu sana. Kaususa kwa Shadrack Isaka Boka. Pacome. Pacome Zouzoua. Wawili yeye kwake sio shida zake. Pacome ndumbukiza ndani kule, gonga kichwa kile, chuma cha pili. Amejitisha mzima mzima Prince Mpumelelo Dube. Na yeye sasa anafikisha magoli 10.
bao la pili.
Amejitisha kichwa cha kuchumpa kile. Kuparama hapana, lakini kazi kubwa alifanya Pacome Peodoh Zouzoua. Nilikwambia kuwachukua wawili sio moja kati ya shida zake. Zouzoua Ivory Coast. Muntari kama anataka kudaka hivi akakuta mpira umekwisha kupita, angefanya nini? Mapigo na mwendo inaonekana kama ni kauli mbiu ambayo inatumiwa sasa na Yanga na sio Mashujaa. Kauzuri kabisa ile. Amen. Dunia Lwenge. Mwamuzi anasema aliocheza vibaya ni Pacome, ameuchopu ndani kule. Jaribu na chuma cha tatu. Chuma cha tatu. Khalid Aucho, dokta wa mpira. Yeye ambaye alionekana kuchezewa foul, anafaidika na faulu yenyewe. Assist ya pili ya mchezo kutoka kwa Pacome. Wakati huu imemkuta daktari wa mpira Khalid Aucho. Anaingia kwenye takwimu za Yanga, hakuwa na assist wala hakuwa na goli. Ameamua kuanza na goli kwanza Khalid Aucho. Pacome akiongoza assist nyingine na sasa anakuwa nazo 6.
Yanga wanapata bao la tatu,
Haikuonekana kama kungekuwa na hatari yoyote, mpira kama ulikuwa unakwenda nje ule.
toka kwa Shemeji, na goli limefungwa na
Kadi ya njano ya kwanza hii bila shaka, kama kumbukumbu ziko sawa. Anajua si mzuri kwa kichwa. Akupiga mpira mkubwa kule ndani, kwenda nje. Goal kick. Mbona kama anaomba sabu mwenyewe? Anaonekana Zikia anaomba sabu.
mabadiliko kwa upande wa Young Africans, anatoka jezi nambari 10 mgongoni.
Anaingia Clatous Chota Chama. Duke Abuya akiweka kwenye njia ya Israel Patrick Mwenda. Atamwaga maji. Maxi Mpia Nzengeli ameiwahi. Ameitoa ile nafasi kwa Chama. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Alikuwa na goli lake kule nje.
Wanapata bao la nne kupitia kwa Clatous Chota
Ametulia tu. Alikuwa anasubiri tu muda na wakati ufike. Maxi Mpia Nzengeli akamwambia tumetoka nje wote baba. Haya chukua.
mgongoni.
Kama mpira unataka kwenda kushoto kwa Muntari, umeenda kulia kwake.
Yanga
Ukienda moja kwa moja nyavuni na kuwapatia wananchi uongozi wa goli lingine, ilikuwa ni goli la nne la mchezo. Maxi Mpia Nzengeli. Maxi kaiongeza mwendo kwa Duke Abuya, nafasi nyingine kwa Yanga, ingizwa na Chama. Mwamba wa Lusaka sasa yeye ndo anaonesha Mashujaa mapigo na mwendo, tafsiri yake ni nini? Haya sasa ndiyo mapigo, wanapigwa Mashujaa hapa nyumbani kwao.
Limefungwa na
Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ananyanyua mashabiki.
Lusaka.
Duke Abuya piga assist moja maridadi kabisa, akaenda juu Clatous Chama akanata kama dakika mbili hivi anasubiri mpira ufike. Ulipofika akauweka kule kule alikokuwa anatoka Muntari. Yanga 5, Yanga 5 Mashujaa 0. Kadi ya njano kwa Pacome. Naam. Dakika 90 zikimalizika kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma. Clatous Chama na magoli yake mawili aliyoingia nayo.
Zouzoua.
Hakika kama bahati ilikuwa ya kwako ni ya kwako tu. Ameingia na kuingia kambani mara mbili, zote akipiga heda.